Tayari tunaungana na Audax, mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la kiserikali linalohusiana na masuala ya kilimo, na hasa tunazungumzia kuhusiana na wiki ya maziwa ambayo inaanzia leo. Habari za asubuhi Bwana Audax.
Njema sana jamani, habari ya asubuhi pia.
Huku pamekucha salama kabisa. Mnaendeleaje huko?
Sisi tunamshukuru Mungu tu, hatujambo kabisa.
Naam. Leo ni tunaanza kusherekea ama kuadhimisha wiki ya siku ya maziwa. Jana tulizungumza na mkurugenzi wa bodi ya maziwa akatuambia kwamba Tanzania inazalisha takribani maziwa lita bilioni 3, lakini inaonekana ni ndogo ukilinganisha na ng'ombe ambao tunao. Wenzetu Kenya wanazalisha lita bilioni 4 na wana ng'ombe takribani milioni 19 hivi. Sisi tuna ng'ombe milioni takribani 30. Nyie wadau wa sekta binafsi, mchango wenu uko wapi katika kuwezesha hii sekta ya maziwa tuweze kuongeza uzalishaji kwa wingi?
Asante, na labda tu niende humomo katikati ambapo mkurugenzi wa bodi ya maziwa aliongelea kiwango cha uzalishaji wa maziwa kwa nchi yetu ni kama hiyo bilioni 3 kwa mwaka. Na ukigawa bilioni 3 kwa watu milioni 58, milioni 60, ni kana kwamba kila baada ya siku 8 Mtanzania mmoja anamaliza kunywa lita 1 ya maziwa. Yaani kwa siku mtu anakunywa 1 ya 8 ya lita kwa Tanzania. Na hiki kiwango bado ni cha chini ukilinganisha nchi kama Botswana. Kwa Afrika ni mojawapo ya nchi ambayo tunasema per capita consumption, yani unywaji wa maziwa kwa mwaka kwa mtu mmoja imefikia kiwango cha juu zaidi ya lita 100 karibu na 20 kwa mwaka. Na ni tofauti na nchi kama Finland ambao zimeenda mpaka karibu lita 400. Kwa hiyo unaweza kufikiria kwa siku moja watu wa Finland ukiwagawia kulingana na uzalishaji, karibu kwa siku moja mtu anakunywa zaidi ya lita 1. Sasa tuje kwetu kwa Tanzania, hasa tukiangalia uzalishaji huu wa lita bilioni 3 kutoka ng'ombe milioni 33 kwenda 34, hawa ni ng'ombe wote kwa ujumla. Lakini ng'ombe ambao ni wale wa maziwa ambao wameboreshwa uzalishaji wa maziwa ni karibu milioni 1.9, anakaribia karibu milioni 2 kwa Tanzania. Na kiwango hiki ni kidogo sana kama tukitaka kuleta mabadiliko katika uzalishaji wa maziwa ni lazima tuwekeze, na ndio tafiti ambazo tunazifanya sisi, lakini pia tunaleta ushawishi wa kisera kwa serikali, wawekezaji na wadau wengine kwamba ni lazima tuwekeze katika teknolojia ambayo itasaidia kuboresha ng'ombe wetu hawa wa kawaida wa kienyeji kuweza kuzalisha maziwa yaliyo mengi. Kwa sasa unaweza kusema hawa ng'ombe milioni 2 bado hawatupi kiwango cha kutosha cha maziwa, pamoja na kwamba asilimia kubwa karibu labda 80 ya maziwa tunayokula Tanzania, tunayozalisha Tanzania yanatoka kwenye ng'ombe wale wa kienyeji. Sasa hii ni katika ngazi ya uzalishaji, lakini tunaweza pia tukaongelea changamoto ambazo zinatokana na uzalishaji, ambayo ya kwanza nimeitaja kuhusiana na aina ya ng'ombe ambao wanazalisha. Lakini pia kuna swala la upatikanaji wa chakula kilicho bora ambacho kitawasaidia ng'ombe kuweza kuzalisha maziwa ya kutosha wakati wote wa mwaka. Hii ni changamoto ambayo ni kubwa zaidi kwa sababu kama tunazalisha maziwa mengi wakati malisho yako ya kutosha, hasa hasa kipindi cha vuli na kipindi cha masika, ikifika wakati wa kiangazi malisho yakipungua, ng'ombe pia uwezo wao wa kuzalisha unakuwa ni mdogo.
Ndiyo.
Sasa hii inaleta changamoto kwa wawekezaji ambao wamewekeza katika viwanda vya kuchakata maziwa Tanzania. Na hapa ikumbukwe kwamba uwezo wetu wa kuchakata maziwa ni chini ya 5%. Kwa hiyo pamoja na maziwa yote haya ambayo yanazalishwa, hizi bilioni 3 kwa mwaka tunazosema, bado hazichakati zote, hata hatujafika 20%, hatujafika hata 30%, 40, 50. Kwa hiyo tunakunywa maziwa katika raw form, yani katika hali ile ambayo ni Ya asili ambayo kuna changamoto nyingi, kuna masuala ya magonjwa, kuna masuala pia ya utunzaji. Sasa kwa nini pengine hatuchakati maziwa walau 50% yale ambayo tunazalisha? Kuna sababu nyingi. Sababu mojawapo ambayo ni kubwa zaidi ni kwamba kule ambako wafugaji wapo, miundombinu hakuna. Na tunapoongelea miundombinu hii ni pamoja na upatikanaji wa nishati ya umeme, uwepo wa facilities za tunasema milk collection centers, vituo vya kukusanyia maziwa, ambavyo vituo hivi ni lazima viwe furnished na cold room system, viwe na vipozeo vya kuhakikisha kwamba maziwa yanaweza kutunzwa kwa muda mrefu kabla ya kupelekwa kiwandani na kuanza kuchakatwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama tunataka kuongeza uwezo wetu wa kuchakata maziwa na kuyatunza vizuri kwa muda mrefu, ni lazima pia tulenge maeneo yale ambayo wafugaji wapo.
Sawa sawa.
Kwa sasa takwimu zinaonyesha mikoa ya Tanga, Morogoro na Dar es Salaam ni mikoa ambayo imevutia wawekezaji wale ambao wanataka kufuga ng'ombe wa kisasa. Na pengine na mikoa labda ya Arusha. Kwa hiyo ukiacha hii mikoa ambayo iko kando kando mwa bahari ya Hindi, labda pengine with the exception ya Arusha labda na Kilimanjaro, mikoa mingine inayobakia ina wachungaji, wafugaji wale ambao wanachungia kule mbali ambazo hii miundombinu hakuna. Na hii ina changamoto pia kwa sababu pia ufugaji wetu haujaboreshwa, kwamba unaweza ukamkuta mfugaji hapa baada ya miaka 3 mfugaji huyu amehama.
Sawa sawa.
Sasa kama tunataka kuwekeza katika miundombinu, ni lazima pia yatengwe maeneo maalum ambao wafugaji hawatakaa wahame, kwa sababu miundombinu hii kisha kuwekwa ni miundombinu to last, yani inapaswa ikae muda mrefu. Tunaongelea labda miongo 5, miaka 50, hata ikiwezekana karne nzima, mfugaji huyu aendelee kukaa hiyo maeneo. Maana yake ni nini?
Sasa
Maana yake ni lazima pia tutawekeza katika teknolojia ya malisho kuhakikisha kwamba kuna malisho ya kutosha mwaka mzima. Na tunaposema teknolojia ya kutosha ni pamoja na kupanda nyasi za mifugo na kuwa na miundombinu ya umwagiliaji wa maji, na hii itasaidia pia kuwa na kiwango cha mifugo kulingana na eneo ambalo mtu anakuwa amepangiwa.
Bwana Audax Rukonge, mchango wenu nyie kama mashirika yasiyokuwa na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambao mnahusika kwenye moja kwa moja kwenye mambo haya ya kilimo na ufugaji, mchango wenu uko wapi katika kusaidia kuondoa hizi changamoto ambazo umezitaja?
Sasa Okay, michango yetu ambayo ni mikubwa zaidi, kwa sababu sisi hatuwezi kuwa wafugaji, hatuwezi kuwa pia wachakataji wa maziwa, ni kubainisha hawa wafugaji walipo, ni kubainisha hawa wawekezaji walipo na fursa zilipo, na kisha kuwaleta pamoja hawa wadau mbalimbali ikiwemo serikali, wakiwepo wawekezaji, wakiwepo wafugaji hawa. Na tunaposema wawekezaji ina maana pia wawekezaji across the spectrum. Kuna wawekezaji vijana ambao mtaji wao labda ni kuchakata maziwa lita 2000 kwa wiki au kwa wiki au lita 500 kwa siku. Hao ni lazima kuwabainisha wale ambao wana interest, lakini pia ni kubainisha vikwazo ambazo vinachangia watu hawa wasiweze kuwekeza. Mfano, kikwazo kimojawapo ambacho kinafanya watu wengi wasiwekeze kwenye sekta ya maziwa ni upatikanaji wa mikopo ya muda wa kati na muda mrefu kwa masharti nafuu. Hii ni changamoto kubwa ambayo tunaona wawekezaji ambao wako willing, wana utashi ule wa kuwekeza, wanakumbana nayo. Kwa hiyo tunapoona tuna Benki ya Maendeleo ya Kilimo kwa Tanzania, tunadhani benki hii peke yake haiwezi kukidhi kiu ya wawekezaji ambao wame line up, wamehamasika na wangetaka kuwekeza kwenye sekta ya ufugaji na hasa hasa sekta ndogo ya maziwa. Kwa tunahitaji pia kuhamasisha mabenki mengine, ni kazi ambayo tunaifanya kama shirika. Eneo jingine ambalo tunajaribu kuangalia kwa Tanzania, ukiachia maziwa ambayo ni fresh, ukaachia na maziwa mgando pamoja na samli, Hatupati product, bidhaa nyingine nyingi za ziada zitokanazo na maziwa. Ukiangalia India wana bidhaa zaidi ya 100 na kitu ambazo zinatokana na maziwa.
Sawa sawa.
Kwa kuna haja pia ya sasa tunahamasisha watu kufikiria bidhaa nyingine zipi zinaweza kuzalishwa kutokana na maziwa. Na hiyo ni kazi ambayo sisi tunaifanya kama shirika na kuwaleta ushawishi wa kisera na kisheria ambao tunadhani baadhi ya sera na baadhi ya sheria au taratibu tunadhani zinakinzana na mwamko wa watu ambao wanataka kuwekeza kwenye sekta. Kwa tunakaa na serikali, tunakaa na wawekezaji hawa wadogo na wakubwa na wafugaji na wengine hasa watoa huduma. Tunapoongelea watoa huduma, tunajua mifugo haiwezi kufanya vizuri zaidi kama hauna madaktari wa mifugo. Kwa hiyo hata kama mazingira ya kupata fedha yangekuwa yanatosha, kama hauna madaktari, hii nayo ni changamoto zaidi. Sasa unampelekaje daktari karibu na maeneo ambayo wafugaji wapo? Hiki nacho ni sehemu cha kuongelea. Na wakati mwingine sasa mnaweza kuona matumizi ya teknolojia kama sehemu tunayohamasisha ya upelekaji wa huduma za ugani, sisi tunaona ni ya muhimu zaidi.
Sawa sawa.
Badala ya kuwa na daktari anatembea kutoka shamba moja la mifugo kwenda shamba jingine, kwa wale ambao wako station maeneo inaweza kuwa ni rahisi zaidi, lakini hawa hawa madaktari wanaweza kutengeneza audio clips, wakatengeneza video clips, wakazi upload, watu wanaingia kwenye YouTube kama tunavyojua, wakaangalia mnyama akiwa na dalili hizi, basi anahitaji pengine kupandishwa. Mnyama akiwa na dalili hizi anaumwa ugonjwa fulani wa mifugo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii inasaidia, lakini pia na kuhamasisha serikali, kwa sababu ndio watoa huduma za ushauri wakubwa, kuwa na hotline, yani line za simu ambazo mfugaji akipiga wakati wowote anapata response ya maswali yale anayokuwa nayo. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo tunakuja navyo kama ushawishi wa serikali na kuona maeneo ambayo tunaweza tukawekeza kwa nchi, kwa sababu tuna imani sekta hii ya mifugo kwa ujumla yake inaenda karibu kuchangia 8% ya pato letu la taifa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hatuwezi kuidharau, tunahitaji kuipa support.
La taifa. Sawa, Bwana Audax, tunazalisha maziwa takribani lita bilioni 3. Unadhani hii inatosheleza kwa idadi ya Watanzania tulivyo hivi sasa? Na kama haitoshelezi, upungufu ni lita kiasi gani?
Sasa unajua tukisema inatosheleza haitoshelezi, watu wanasemaga glasi moja kwa siku, na nimekueleza labda glasi moja inaweza kuwa na mililita, tuende kwenye hesabu sasa, inaweza kuwa na mililita 250. Kwa hiyo kwa siku 4 mtu anakunywa lita moja. Sasa kama siku 4 mtu anakunywa lita moja, na mimi nimekueleza kwamba kwa siku 8 ndio mtu anafikisha lita, ina maana tungefikia hata lita bilioni 6 kwa mwaka ndio tungeweza kusema sasa walau tunatosheza. Kwa hiyo kuna gaps, lakini sasa tafiti zinaonyesha mwaka 2020, huu mwaka tunaoongelea, nchi yetu ina upungufu wa lita milioni 600.
Ndio.
Yaani uzalishaji wetu una gap ya lita milioni 600.
Sawa sawa.
Sasa kama tukiongeza milioni 600, hiyo ni utafiti wa shirika la kimataifa la utafiti la mifugo ILRI, ambao wako na project ambayo pia inasaidiana na watu wa World Bank. Sasa lita milioni 600, uwezo wetu wa kuchakata ukoje? Uwezo wetu wa kusambaza hizi lita milioni 600 ukoje? Miundombinu ya kustore, ya kutunza hizi lita milioni 600 za ziada uko namna gani? Kwa hiyo haya ndio maswali ambayo tunapaswa tujiulize kwa pamoja. Iwe ni wawekezaji ambao wanataka kuwekeza kwenye teknolojia ya uchakataji wa maziwa, iwe ni wawekezaji ambao wanataka pia wawe tu na milk collection center tu, wanakusanya tu na wengine wanakuja wanachukua wanasafirisha.
Ndio.
Wote ni lazima tujiulize tunafanyaje sasa, na nadhani sisi kile tunafanya kama shirika ni kuwaleta wadau pamoja, Tujadili, jamani, fursa hizi hapa na changamoto tunazoziona ni hizi, lakini tunahisi tukienda njia hii tunaweza tukafanikiwa.
Sawa sawa.
Kwa pamoja ndiyo mjadala ambao tunaileta katikati ya mjadala. Sasa changamoto tunaiona wiki hii ya maziwa, imekuwa na changamoto kwamba mikusanyiko haipo.
Ya maziwa, Ndio.
Imepungua kwa sehemu kubwa kwa sababu ya corona. Lakini tungetamani hasa kuleta sasa hizi tafiti na mijadala hii watu kwa pamoja wakajadiliana. Na wakajua namna gani wanaweza wakachangia katika kutekeleza hiyo tunaita Tanzania Livestock Master Plan ambayo kwa sasa serikali ndiyo inayoitekeleza.
Ndio. Sasa kwa hivyo kwa maana kama hakuna hiyo mikusanyiko, kuna njia nyingine za mawasiliano na vitu hivyo vinawezekana kujadiliwa kwa kutumia teknolojia.
Njia hizi ziko nyingi, Jamari. Ziko nyingi, lakini mojawapo ni mikutano hii kama ambavyo tunatumia teknolojia hapa ya Zoom, ya Skype, na nchi nyingine mashirika mengine wanatumia Zoom na nini, lakini hizi zote zina mapungufu yake. Na pungufu ambalo nimekuwa naliona sehemu kubwa, ni ngumu kuendesha mkutano wa watu 30, 40 na mkaweza kuelewana kwenye mikutano hii ya online. Kwa hiyo hata kama inaepusha gharama za kusafiri, gharama za hoteli na vyakula na nini, lakini kuna changamoto hasa ya kumoderate mtu anayesimamia mkutano kuhakikisha unaenda vizuri na unakuja na maazimio ambayo yanaweza kutekeleza kwa urahisi zaidi.
Sawa.
Kwa hiyo tunaendelea kuomba kwamba tatizo hili liendelee kuisha kwa haraka, na ikiwezekana pia wadau wa convene, washirikiane na meza ya sekta binafsi pale Wizara ya Mifugo na Uvuvi katika kuona fursa hizi zilizoko kwenye sekta ndogo ya maziwa zinaweza zikabebwa namna gani na wadau mbalimbali. Na focus yetu kama shirika pia unajua mifugo inaonyesha wanawake hasa kama jamii zile ambazo ni wachungaji ndio washiriki wakubwa hasa hasa katika kuchunga na wakati mwingine hata ukamuaji. Na ni wazuri pia hata inapokuja kwenye teknolojia zile za kawaida za uchakataji na uongezaji wa thamani wa maziwa. Kwa hiyo hii inawapa fursa wanawake kupata ajira na kupata kipato. Lakini siku za karibuni pia tumewaona vijana wahitimu kutoka vyuo wanaanza pia kuwekeza kwenye sekta ndogo ya maziwa. Hawaingii kama wafugaji kwa sababu ufugaji wa ng'ombe ni ufugaji wa muda wa kati.
Sawa sawa.
Unahitaji walau miaka 3 kuanza kuona ng'ombe anaanza kukupa maziwa yule ambaye amezaliwa leo. Kwa hiyo huu ni muda mrefu kwa kijana ambaye amemaliza chuo na anachukua mkopo, anasubiri miaka 3 ndiye aanze kupata product alafu aanze kulipa mkopo. Lakini hawa vijana waliotoka vyuo wanaweza kununua maziwa wakayachakata, wanaweza kuyasafirisha na pale inapowezekana wanaweza wakamiliki pia vituo vya kukusanya maziwa. Wao sio wauzaji, lakini wana facility, wana huduma ya kukusanya maziwa na kuyatunza, alafu mtu mwingine akija anayabeba anaenda kuyachakata. Kama ambavyo tunaona pia watu wamewekeza kwenye maghala ya kuhifadhia mpunga na mahindi. Yeye sio mkulima wala yeye amiliki mashini ya kukoboa mpunga, lakini anamiliki ghala. Kwa hiyo mwenye bidhaa anakuja anatunza, analipa gharama ya kutunza. Kwa hiyo hizo zote ni fursa za kibiashara.
Sawa sawa. Wakati huu tuna leo tunaelekea kuanza kuadhimisha wiki ya maziwa. Nyie kama sekta binafsi na mnahusika na masuala haya ya ufugaji pamoja na masuala ya kilimo, ujumbe wenu ni nini hasa kwa serikali na watu wengine ambao wanahusika na mambo haya ya sekta hii ya maziwa?
Jamali, sijasikia swali vizuri, naomba urudie.
Anasema ikiwa leo ndo tunaanza siku ya kuadhimisha wiki ya maziwa, Nyie kama sekta binafsi na watu ambao mnahusika na utafiti wa mifugo, utafiti wa kilimo, ujumbe wenu ni upi sasa kwa serikali na wadau wengine wa sekta hii ya maziwa?
Ndio. Okay, wito wetu kwa serikali, wito wetu kwa sekta binafsi, pia wenzetu mashirika, wito wetu kwa wafugaji na watoa huduma mbalimbali na taasisi za fedha ni kwamba maziwa kwa Tanzania bado hatujafika. Tumefanya maboresho kutoka uzalishaji wa maziwa milioni 2.7 mwaka 2018-19 mpaka bilioni 2.7 kutoka 2018-19 mpaka bilioni 3 19-20, lakini mahitaji ya maziwa bado ni mengi zaidi, na ndiyo maana bado tunaendelea kuagiza maziwa kutoka nje ya nchi. Mpaka mwaka juzi tulikuwa tunaagiza bidhaa za maziwa zenye thamani ya dola milioni 25. Kwa katika hesabu ya kawaida tunaongelea karibu bilioni 60 za imported dairy products. Hizi si hela kidogo, na inapoongelea ni hela za kigeni. Kwa hiyo tungetamani tupunguze uagizaji wa bidhaa hizi kutoka nje ya nchi, ikiwezekana sasa tuanze kupeleka maziwa Msumbiji, tupeleke maziwa Zambia, Malawi na kwingineko ambako na imani wao per capita consumption ni chini sana sana sana, pengine lita kama 20 kwa mwaka. Kwa sasa Tanzania ndio per capita consumption iko kwenye lita 43 kwa mwaka.
Shukran sana bwana. Shukran sana Bwana Audax Rukonge kwa kushirikiana nami asubuhi hii na hasa kutoa maoni yako kuhusiana na sekta hii ya maziwa wakati huu ambapo Tanzania inazalisha takriban lita za maziwa bilioni 3. Ukilinganisha na ng'ombe ambazo tunazo zaidi ya milioni 30, ni lita bado ni ndogo sana. Tuna kazi ya kufanya na wadau kama nyie mnapaswa kuongeza zaidi tafiti na kuishauri serikali nini la kufanya ili kuongeza uzalishaji wa maziwa. Nakushukuru sana Bwana Audax.
Asante sana bwana Jamali.
Asante sana. Haya. Huyo ni Bwana Audax, mkurugenzi wa asante sana.
Njema.
Mkurugenzi mkuu wa shirika lisilo la kiserikali linalohusika na masuala ya kilimo pamoja na utafiti wa masuala ya mifugo, yaani ANSAF.